Yes, tuko Jumapili ya tarehe 21 na mwezi wa 12 2025. Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga, na ni wakati ambako nitakuletea Makavu Live. Tunakwenda kusikiliza baadhi ya message nzito ambazo ziko zinajiri kutokana na yote ambayo yako yanaendelea sasa hivi ndani ya jiji la Uvira. Kiukweli mipangilio yote ya wazalendo na mipango yote ya serikali pamoja na wananchi wa Uvira itakwenda kueleweka hiyo siku ya kesho ya tarehe 22 ambayo itakuwa ni siku ya kwanza. Ndani ya jiji la Uvira, magaidi wa M23 wameweza kuhamasisha watu kwa kinguvu. Kwanza waliwaita wa chef d'avenue na wa chef de quartier, wanawapatia mitindo gisi watafanya waingie mu maquartier kusensibiliser watu kwa kinguvu, na utasikia communiqué wanasema mwenyewe hataenda kumandamano atakiona cha mtema kuni. Hiyo ni moja ambayo nitakuja kuzungumzia. Kwa upande wa pili pia wazalendo James Fyekadui naye ametuma ujumbe, amesema kwamba na mimi siko mbali, niko hapa juu hapa. Yeyote mwenye ataingia mubarabara kwenda kuandamana aseme amelazimishwa na M23 aingie barabara, naye pia atakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo raia ya Uvira iko katikati ya maji kwamba kwenye anashikilia juu kuna nyoka, chini kuna mamba na nchi kavu pia kuna simba. Sasa hajui akimbilie wapi, atii nani na asimtii nani. Lakini ukweli ambao huko hapa ni raia ya Uvira na determination yake. Msisahau kwamba tunajiitaga sisi ama sisi ni watu wa resistance, sisi ni watu wa kipekee, na lazima siku ya kesho pia tuoneshe upekee. Hilo nitakuja kulijadili kuhusiana na ambayo yako yanaendelea kutoka ndani ya jiji la Uvira. Hii ni Baraka1 TV, na ili kwa kwanza kupata habari zetu like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na bila kupepesa macho pia nikwambie usikose kutembelea Mwangaza TV ambako pia utakutana na matukio mengine yote ambayo yako nazidi kulindi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakazia sana Uvira. Tuanze na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika Uvira. Tokea kuingia kwa M23 Uvira wameshakuwa mpaka sasa hivi hesabu ambazo ziko ni watu 1500 na zaidi ndio watu ambao wamekwisha maisha. Hali ya maisha ya Uvira inaonekana kuanza kuzorota kutokana na watu hawana shughuli ambazo wako wanafanya. Tulikuwa tuna collaborate na Bujumbura ambako biashara bidhaa mingi zilikuwa zinatoka Bujumbura zinaingia Uvira, na hivyo tulikuwa tunafanya ile exchange, lakini depuis kuingia kwa M23 hali ya Uvira inaonekana kuwa mbaya, na hivyo mahospitali yamekuwa yanauguza wagonjwa wengi, na pia misaada ya kiutu kwa watu wengi inahitajika. Maisha yamekuwa magumu, biashara imepanda bei, unga pia umepanda bei, yani kila kitu muvile Uvira sasa hivi kimeweza kuharibika, na yote ni kutokana na ujio wa magaidi wa M23. Matukio mengine ni wizi. Wizi wa magari umefanyika jijini Uvira. Magaidi wa M23 wameiba magari, ikiwemo pia magari ya UNHCR, magari ya watu binafsi, magari ya mashirika mbalimbali, na yote wamewaiba kuyapeleka. Magari moja wamepeleka Bukavu, magari mengine pia wameyapeleka Rwanda. M23 pia wameenda kuiba zile trekta za Bwegera ambazo zilikuwa kwa ajili ya kilimo ili kuweza kupunguza shida za njaa tarafani Uvira. Wameiba zile mashine wamezipeleka Rwanda. Wameenda pia kuiba kusikreri di Kivu, pia wameiba vifaa pale wamepeleka Rwanda, na pia wamewaingilia watu binafsi kwenye majumba yao na kuendeleza vitendo vya uhalifu. Hayo ni matukio ambayo yamefanyika ujio wa M23. Tukio jingine ambalo ni la kushangaza na ambalo sio la kiutu, kuna monima moja ya Chilombo ambayo ilitengenezwa na association ya walemavu. Hawa watu ni walemavu ndio walitengeneza ile monima juu ya kumuhonorer chef de l'etat. Malheureusement wakati Felix alikujaga Uvira, Wakajaribu kutafuta mbinu gisi watampeleka pale aweze kuona, wakosa ile opportunity, wakawa wanaiacha pale ile monument kusema kwamba siku moja, siku un jour, rais anaweza pita tena par hasard Uvira na akaona gisi walimfanyia ile titre honorifique kwa ajili yake ya ile monument.
Ni monument
Ambayo sio kwamba walikuwa wamekwisha kuitambulisha rasmi, hapana, ilikuwa inawekwa siku ambayo rais atakujaga tena Uvira, wakipata nafasi nyingine tena wanaweza kuitambulisha na kumuonesha rais kazi ambayo wamefanya ya mikono yao. Narudia tena, ilikuwa ni monument ambayo ilitengenezwa na walemavu, association ya walemavu. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba M23 wanakuja wanawalazimisha kwamba waweze kuvunja ile monument. Gharama ambazo walitumika wakiwa wana expect kwamba rais atakuja anaweza kuwarekompensea hata kidogo, hata ile encouragement, lakini wao wanawaambia kwamba waivunje tena, wao wenyewe walitengeneza ndio waivunje bila hata dhamiri. Sasa unajiuliza, watu ambao wanasema kwamba ni walibérateurs wanakuja kusaidia watu, koma mtaanza kuvunja? Donc sasa tuseme sasa mtavunja vitu vyote vyenye viko mpei, donc mafoto ya Balumumba ya banani vyote mtatoatoa vya ba Mobutu, hata monument pia ile monument pale ile symbole pia pale mtaivunja juu haiko yenu na Mobutu, donc vitu kama hivyo. Sasa tunajikuta kwamba matukio ambayo yamefanyika Uvira kweli ni matukio ambayo sio ya kufurahisha na hayajengi, na pia yanaleta sura kuona kwamba kumbe hawa watu sio watu wazuri, hawakuja kutengeneza bali wamekuja kubomoa, na tena wako na chuki na watu na wako na bifu na roho mbaya na Wakongomani. Hiyo ni swala ambalo liko linaeleweka. Na pia matukio mengine ambayo yametokea ndani ya jiji la Uvira tu juste ujio wa M23. Raia ya Uvira inaishi katika wasiwasi, wako na uoga, wako na hofu. Ikifika saa 11 kila mtu iko nyumbani kwake. Una droit ya kucirculer à partir ya saa 11. Una droit ya kutoka mnyumba yako kufika mwaveni à partir ya saa 11. Unaona gisi watu wanawekwa mutumwa. Jambo jingine, kuna vijana wa Uvira ambao walikuwa ndani ya M23 wamekuja Uvira, tumewaona rasmi kwamba fulani na fulani, kumbe naye alikuwa mndani, kumbe naye alikuwa. Unakuta kuko mafamilia zilikuwa ziko zina collaborate nao wakiwa vijana wao wako kule, wamekuja Uvira, tumewaona. Jambo ambalo linaleta maswali ni kwamba walitangaza wanaondoka Uvira, walisema tunatoka Uvira, wakafanya mascarade zao pale kwamba tunatoka, lakini wakavua combat, wakavaa combat zingine za kiraia na wengine wakavaa combat za kipolisi. Wanabakiwa kuna circuler mu Uvira, wanaonekana. Jambo la kushangaza zaidi, wanatega mabomu Uvira, kisha wanakuwa sasa wanasubiria kisiki ni kwale bomu moja iripuke, waje wakuambie kwamba wazalendo ndio wameanzisha mashambulizi. Watu ambao tu gisi walifanya sambla ya kutoka wanatangaza seme walishambuliwa mjia na wazalendo, ndio maana wanarudia tena Uvira, hawataenda. Lakini hii yote ni michezo yenye hawajui nini kibiko wanacheza. Hawajui nini kenye wako wanacheza. Na hii kiburi yenye biko natia itawagharimu sana. Attention na pression yenye isha kuwa itawagharimu sana. Kitu ambacho kiko sasa hapa niki M23 inaambia watu kesho watoke waingie barabara waandamane. Haiko aseme ni ile maandamano ya amani, maandamano ya hiari. Wanatuma communiqué, wanasema ni lazima, wameita wa chef de avenue, wa chef de quartier, waambie watu kila mtu atoke aingie mubarabara, na mwenye hataenda mubarabara atakiona cha moto, asilaumu mtu. Unasikia communiqué ya maandamano. Donc wanataka waangalie kama watapata popularité sasa ile yenye ilifanyikaka ile ya Gasita. Sasa washaandaa watu wao, washatengeneza watu wao ambao watasimama mbele kuzungumza, wazungumze hiki hatutaki vile vile kisi walifanya Kamanyola tena kuandaa watu ambao watazungumza. Eresma haikukuwa kubwa sababu watu wa Kamanyola pia walikataa kwenda Na wakaua watu watano. Ile ni moja kati ya preuve ambazo ziko na zinasaidia ili kuweza kuleta uwiano. Maandamano hayo hayo pia yanaandaliwa Bukavu, Goma na sehemu zote zenye wanapatikana. Kwa nini wako na précipiter maandamano hivi kuita watu waandamane? Eske mtu mwenye anapendwa anangojaga mpaka ambie watu ewani mniandamanie kule kwamba mseme kwamba baniachie wana? Hapana. Unakuwa tu huko unaikala unasikia watu wako na kupigania na wewe bila kujua. Ndo komba. Hii ya kulazimisha watu na mabunduki aseme mwenye akwenda atakiona tena banatoa majeton. Wanasema kuko majeton yenye watagawia watu hizo majeton. Avec hiyo majeton mwenye hana jeton mu quartier ya participation. Unaona? Yaani watu wote wataenda kule kwa maandamano. Kisha mkifika kule sasa kila quartier sasa na chef de quartier iko na majeton pale. Mwenye alifika anampa jeton. Mwenye alifika anampa jeton. Après pale sasa msako inaanza tuone majeton za benye balienda ku maandamano. Unaona? Ndio gisa wanasema. Sasa hii yote ni distraction. Ni distraction pure et simple. Ni juste tu wanataka kuogopesha watu na kuwatia watu wasiwasi ili waweze kujitokeza kwa wingi waende kwa maandamano. Walifanya maandamano ya kwanza ya Libuma, iligoma, na kile watu wanashangaa ni kwamba walisema iki wanaenda. Sasa tena wanaandamania nini aseme wasitoke? Na walitangaza kwamba tunatoka Uvira tunaenda. Tena wanaandamana aseme raia inasema tusitoke, inatupenda. Hapa ndiko raia sasa ya Uvira itaonyesha solidarity yao. Apart of that, Wazalendo, na hapa namzungumzia Fie Kadui, anasema iko milima ya hapa juu. Iko hapa karibu, akwenda mbali. Ole wake yeyote ule kesho mwenye atatoa miguu yake aingie maandamano. Kenye kitamkuta mule maandamano atajuta kwa nini alienda kusupport M23. Ndio ujumbe wa Fie Kadui. Ole wake yeyote mwenye ataingia maandamano. Kwa hiyo tuko tunaambia watu wa Uvira tujue kwamba wazalendo wako karibu hapa, na wanasema kama ni kuuliwa na M23 bora waje wakufuate nyumbani kwako. Ile ni ishara ya kusema kwamba inawapa nafasi jamii ya kimataifa kujua kweli hawa watu sio watu, ni wahalifu. Bora waje wakufuate nyumbani kwako. Kwa hiyo kenye mtafanya Uvira ni hivi. Uvira mnatakiwa kubaki majumbani kwenu. Kila mtu asubuhi kesho analamka anafunga mlango yake kunyumba kwake, hakuna kutoka kunyumba. Kisha sasa tungoe tuone jinsi watenda banabomola milango ya watu mu manyumba kuwatoa kwa nguvu baende kwa maandamano. Hilo ndo tutasubiria sasa, na kama hilo linafanyika ujue ndo Uvira inakuwa libérée. Kama amkufanya hivyo mtakuwa watumwa wa M23. Huu ni ujumbe rasmi kabisa. Hapa sasa ndo mnatakiwa kuonesha ile ambayo tuko tunasema kila siku kwamba Uvira si tuko ba resistant, Uvira tuko ba mai mai, Uvira tuko ba zalendo, Uvira tuko hivi, Uvira tuko hivi. Fizi wanafungia front yao hapa Makobola. Ndio huko front ya Fizi hapa. Wanafunga pale milima shete. Mara mbozi ziko mumai mule shete zinafungia pale. Bengine biko milima tu hapo mamnanira hapo hapo yulu tu hapo. Ba wazalendo. Habiko mbali. Kwa hiyo hapana kutoka mnyumba. Kesho tarehe 22 usitoke ndani ya nyumba yako, bakia mnyumba yako juu M23 iko naandaa kufanya massacre makubwa Muvira. Kitu kimtajua ni hivi, wakati mtaenda kuandamana, gisi biko natengeneza mabombe bana créer mabombe muma avenue. Batalipua, kumbuka kisi balilipua Bukavu. Unaona ile strategie wenye biko nafanya ile ile yani ya Bukavu. Kisha banazingishia banani tena bazalendo. Ndio kisi batafanya vile vile. Sasa mnakiwa kwa maandamano, banasa tupa magrenade. Ile magrenade inaua watu, banasema bazalendo balikia vuruga manifestation yao. Sasa kwa nini uende? Ndugu yangu, kwa nini uende? Baache bale benye ni ba pro M23, acha bale baende. Mais wewe mwenye unajua kwamba hauna ko pale mu M23, Bana kulazimisha kwenda, ni bora bakukutie munyumba kuliko kule kwa maandamano. Juu kule kwa maandamano kuko makubwa yatafanyika kule na mtajuta kwa nini mlienda. Huu ni ujumbe kamili ambao niko nakupatia. Mtajuta kwa nini mlienda. Kwa hiyo acheni kwenda kwa maandamano, kaeni majumbani kwenu, jifungieni na watoto wenu, fanyeni shughuli zenu, lakini hapana kutoka mu parcelle yako uende kwa maandamano. Unaona, kwa sababu hayo sio maandamano ya amani, ni maandamano ya kutafuta vichwa vya watu. M23 wanaishiwa, hawana cha kufanya, wanapungukiwa na nguvu, hawana pa kugusia. Kwa hiyo vitendo hivyo vinafanya wao waanze kutafuta wapi kwenye watagusia, wapi kwenye watapitia ili waweze angalau kupata sufle. Unajua sasa hivi hali ni mbaya sana kwao, wanabanwa kila kona, wanaishiwa waanzie wapi waishie wapi, na yote ni kutokana na siasa ambayo rais wa nchi na Kongo imeweza kuamua. Unajua serikali ya Kinshasa imefanya maamuzi moja ambayo ni magumu na yanahitaji uvumilivu na moyo pia. Kitendo cha kukataa kuwaingiza M23 ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kitendo kimoja ambacho mpaka future generation zitasema kweli tulikuwaga na watu ambao walifanya maamuzi makubwa. Kwa sababu gani? Tushafanya madialogue mara ngapi? Tushafanya ma insertion, ma mixage mara ngapi? Aya, resultat gani zenye tulipata? Kama sio kila après miaka 10 tena rebellion ingine inazalika. Tutapata experience hii hapa ni experience ya tatu. Hii hapa ni experience ya tatu. Twende kwanza. Tulianza kumixer depuis Belge. Tukafanya mixage. Tukakuya ku AFDL. Tukafanya mixage ya tatu hiyo. Tukakuja ku RCD. Tukafanya mixage ya ine. CNDP mixage. Mimi kwa sema tatu, ni zaidi ya tatu. Aya, les mêmes effets zina produire résultats zile zile. Après mixage kinakuja wale wale wenye walikuwa mixe tena wanaanzia tena rebellion nyingine. Après tena wale wale tena wanaingiza tena zingine. Donc tuliingizaga ba Rwanda kuanzia mwakati ya Etat belge kwanza kuko ba Rwanda wenye balingiaka. Sasa ba 2 bakaingia tena mu AFDL ba Rwanda, 3 bakaingia tena mu RCD ba Rwanda, 4 mu CNDP tena ba Rwanda bakaingia. Donc objectif ya Rwanda ni kudominer appareil sécuritaire ya Congo, idominer ma institutions za Congo mpaka mu présidence muko ba Rwanda. Ba espion mpaka mu présidence biko mle ndani. Sasa ile kitendo ya kukataa kwamba cette fois-ci hatuta mixer ndio hii shida yenye tuko nayo. Kwa hiyo ni lazima tuandire, tuvumilie, tukubali makuu kutoka fasi zote, tusupporte juu kenye kinakuya mbele ni kizuri kuliko ambacho tuko tunavivre sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo tusiwape nafasi wenye Rwanda. Kwa mtu ambaye iko Uvira, anza angalia hiyo masura yabo watu ba M23. Uangalie kisha unaambie ke haba ni banani. Utagundua ce sont des Rwandais purs et simples. Pur et simple ni ba Rwandais. Kwa hiyo tusikilize baadhi ya message hizi za kuwalazimisha watu waweze kuingia kwa maandamano kesho kutoka ndani ya jiji la Uvira. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tutakutanana majira ya saa 9 kutoka Baraka1 TV. Bye bye.
Na mtoto wa miaka ya chini ya 18. Na kila siku ya posho de 6h à 10h30 ni salongo. Mama, baba, kama kuna zembule yako kioski wapeleka makala, ufunge kwanza mwele mida mpaka salongo iishe.
Sawa. Ja mama.
Manifestation fanya Lendi.
Siku ya kwanza.
Alo, alo. Tunawatangazia wakaaji wote wa kata la Kilibula ya kwamba siku ya Kwanza na wite
Saa 2.
Tukutanane kukilalo ya Kalimabenge ili twende kwa maandamano ya amani. Na ole wake yule ambaye atajifanya yeye ni wa akili asifike ku maandamano ya amani, akishashikwa asilaumu chef de quartier d'avenue, asitie lawama juu sisi sote tutakuwa pale siku ya kwanza na weekend. Mwenye atafika pale labda akuwe mzee au mgonjwa au mtoto wa miaka ya chini ya 18.
Wakaaji wa Uvira, population ya Uvira, ville ya Uvira, naitwa tena kama gisi mnanijua, ni mimi James Fyeka Adui, niko hapa karibuni yenu hapa. Wakaaji wa Uvira, musidanganywe na musizani ya kwamba sisi wazalendo tuko mbali yenu, tuko karibu yenu. Juzi hapa M23 AFC Twirwaneho iliwadanganya mukafanya marche ya kuonyesha monde, ya kuonyesha Amerika ya kwamba M23 mnaipenda. Ile siye kosa lenyu nyinyi population ya Uvira, ni obligation wa M23 Twirwaneho wa AFC waliwaoblige kuonyesha dunia ya kwamba mnapenda M23, mnapenda Twirwaneho AFC. Na habari yenye iko ni kusema ya kwamba tena M23 inasema ya kwamba siku ya kwanza, yani lundi, kutakuwa tena mgomo, marche, kuonyesha tena wazungu Amerika ya kwamba mnapenda nyinyi population ya Uvira, mnapenda AFC Twirwaneho M23. Na tumepata hiyo habari ya kwamba M23 inaoblige kila chef de quartier na d'avenue wake na population yote ya Uvira kusema ya kwamba siku ya kwanza mtakuwa kwenye marche kuonyesha dunia yote ya kwamba nyinyi raia ya Uvira mnapenda M23 AFC Twirwaneho. Message yangu naileta kwanza kwa nyinyi population ya Uvira. Ole kwa yule mtu siku ya kwanza, yani lundi, atakaye participer kwenye marche. Mtu yeyote atakayeingia kwenye barabara atadanganyiwa na Wanyarwanda kusema ya kwamba mtakuwa kwenye marche ya Pacifique, ili dunia ipende Wanyarwanda, ione kama nyinyi population ya Uvira mnapenda Wanyarwanda. Ile ni shurti yenye M23 AFC Twirwaneho ambayo iliwapatia nyinyi population ya Uvira. Nasema mimi James Fyeka Adui, ole kwenu mtu ambaye atakayedanganyiwa kuingia kwenye barabara. Kitakachofanyika hiyo siku, msikuye sema kwa nini tumekufia mbarabara. Nawaambia mkaaji yeyote wa Uvira atakayeingia kwenye barabara, popote mtakapokusanyika, tupo pale. Msidhani kama tuko mbali, tuko nasikia watu wengi wakisema eti wazalendo walikimbilia Burundi, sijui wapi. Tuko pembeni yenu. Vyenye mko mnafanya vyote hapa Uvira tuko tunaviona. Vyenye mnafanya vyote tuko tunaviona. Kwenye mko mnashinda tunajua. Kwenye Bunyarwanda bote mko mnashinda tunapajua. Na kwenye mtasomea memo yenu tunapajua. Ni kuambia population ya Uvira, atakayeingia kwenye barabara hiyo siku ya kwanza, kuogopa kwenu mnaogopa Wanyarwanda wa AFC, wa Twirwaneho, wa M23, eti kama hamwendi tawaua.
Mtu anakufaka limoya hakufaki mara pili. Munajua watu wenye M23 depuis ingie Uvira wenye washakufa hapo Uvira. Leo hii niko naongea, leo ni siku ya posho. Munajua watu wenye walikufa mplene Mabiriba kule. Wanyarwanda waliua watu kwenye gari huko Biriba, wanawapiga masasi. Wa vijana wetu wa Kongomani walikufa leo, waliaga dunia, waliacha watoto. Nasema James, hiyo siku ya kwanza na mimi niko dakoro kupartisipe kwenye hiyo maandamano, na mimi ndapartisipe, tuangalie nani mwanaume mkongomani mwenye atapartisipe pale, na mimi niko pale. Kenye kitafanyika mwa hiyo maandamano, mutabeba mikono kukichwa.